Now, if we can find our position and know that it's God's Word that has promised it. That's the reason Joshua and Caleb had no fear that they could not take the promised land.
Sasa kama tunaweza kupata mahali petu na kujua ya kwamba ni neno la Mungu ambalo limeahidi jambo hilo, hiyo ndiyo sababu Yoshua na Kalebu hawakuwa na woga ya kwamba hawangeweza kutwaa ile nchi ya ahadi.
Because all the rest of the nine came back, or the 10, and said, "We can't do it. Why, those cities walled high. We look like grasshoppers upside the people. They're so big and they're armed," and said, "We just can't do it." See, they were looking at the sense of reasoning.
Kwa sababu hao wengine wote 9 walirudi ama wale 10 na kusema, hatuwezi kufanya jambo hilo. Mbona miji hiyo ilikuwa na kuta ndefu, nasi tunaonekana kama panzi upande wa watu. Hao ni majitu kweli na wana silaha. Na kusema hatuwezi kufanya jambo hilo. Unaona, walikuwa wakiangalia hisi ya kutoa hoja.
You can't look at the sense of reasoning. You've got to look at the promise of God. Now, God had already sent His angel, and the angel was in the camp moving on, and the revelation of God had brought the Word of God manifested, and now they was ready to push into the promised land. Therefore,
Huwezi kuangalia hisi ya kutoa hoja, huna budi kutazama ahadi ya Mungu. Sasa Mungu alikuwa tayari amemtuma malaika wake, na malaika alikuwa kambini akisonga mbele, na ufunuo wa Mungu ulikuwa umeleta neno la Mungu likidhihirishwa, na sasa walikuwa tayari kusukumana kuingia katika nchi ya